Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutupitia tumekutana kwa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na binti yake Paula. Mtu na mamake, lakini kama marafiki kweli kweli, wanapendana sana. Kajala anaendelea kutuaminisha kwamba licha kuwa kina Baba Levo wanasema kwamba ile ilikuwa ni kiki, hakuna ndoa, lakini Kajala anaendelea kutuaminisha kwamba ile ilikuwa ni ndoa na mtoto akashafunga ndoa na kinachofuata ni sherehe kubwa sana inafuata. Lakini watu wasema kwamba wana kipindi watakuwa na reality show kwa sababu hata kipindi cha nyuma ashawahi kusema hivyo, wakaanza kuposti ilikuwa ni mom and daughter like twins, kitu kama hivyo, ni mama na mtoto, mama na mtoto kama mapacha. Ilikuwa inaitwa hivyo, lakini hatukujua iliishia wapi, ilikuwa imeishia njiani, maisha mengine yakaendelea. Lakini this time naambiwa tena wanakuja na kitu kingine tena na wanataka wapige pesa, waache ustaa wa kuwa tuna jina kubwa lakini hawapati chochote. Wanataka waje na kipindi kingine, na ile ndoa si ndoa, ilikuwa ni kipindi ambacho wanakiandaa, na Baba Levo anakuambia kwamba yeye atakuja waambie ukweli wote, wakizingua tu atawaambia na hiyo show itakuwa inarushwa kwenye kipindi gani, unajua zile. Sasa Kajala bana pamoja na binti yake Paula wameweza kuposti picha hapa na kusema kwamba my G for life, nakupenda sana, nakupenda sana Paula. The real Paula Kajala, nakupenda sana. Hashtag biharusi tunaye hatuna jamani. Bibi harusi tunaye au hatuna? Halafu akacheka. Sasa kucheka huko watu naamini kwamba itakuwa tu ni kiki zile zile, kama anavyosema Agnes kwamba hapa ni kiki tu, hakuna cha ndoa wala ndoana. Yaani hapo hakuna muoaji wala muolewaji. Ni kiki tu za kijinga, wanaamua kutuenjoy sisi, na sisi tumeshajua ukweli ndo huo, na hatutaki kuwashobokea. Karima Sola akisema kwamba hatuna ndoa hapa, matapeli wamekutana mjini. Wanasema kwamba ndoa haipo, ila matapeli wamekutana, matapeli wamekutana, ila ndoa hakuna kitu kama hicho. Acha kutuzuga sisi. Wanasema kwamba matapeli wamekutana kweli kweli. Wanasema kwamba du, aisee, hawa wanawake ni wazuri jamani. Yaani Harmonize ashatembea nao wote, ndio kinachoniuma. Kinachoniuma mimi ni kwamba Harmonize katembea na hawa wanawake wote, hajaacha hata mmoja. Yaani hicho ndio kinachomuuma, akifikiria kwamba Harmonize kashatembea na wanawake wote hawa, basi yeye anajisikia vibaya kweli kweli. Yaani hicho tu ndio kinachomuuma, Harmonize kutembea na hawa wanawake wote. Wanasema kwamba ndoa hatuna, hapo ni uongo tu. Sasa kwa nini unawajibu wenye blue tick tu? Mbona sisi hujui kutujibu Kajala Masanja? Sasa kwamba mpunguze kutumia face app jamani, mnakuwa kama vile maembe yaliyoiva. Tumieni picha za kawaida na kamera za kawaida. Acheni kutumia hizo face app, mnakuwa kama vile maembe yaliyoiva. Wanasema kwamba ndoa hatuna na wala haitokuja kutokea wala haipo miaka yote. Acha tuamini hivyo na msituaminishe vitu vingine kwamba mna eti mtoto wako anaolewa. Anaolewa wapi? Kwa kitu gani alichonacho mpaka aolewe huyo binti yako? Hawezi kuolewa. Wale watu wa rana wameshafika hapa nakwambia hawezi kuolewa. Piga huwa garagaza, haolewi mtu, haolewi, acha kutudanganya. Kwa hiyo acha kujifanya mwanao kashapata shavu la kuolewa wakati ukweli unajua kwamba hajaolewa na wala hatakuja kuolewa. Unasema kwamba huyo sasa kweli ni for life, a beautiful Kajala, nakupenda sana. Mama tapeli, mtoto tapeli, wamekutana wote kilingeni. Ningekuwa mimi Paula ningetulia kwenye ndoa yangu, mme akikohoa tu nipo, ningeachana na mitandao, ningestiri, ningefuta namba za Rayvanny, nikatulia kabisa na mwanaume wangu, nikaishi naye kwa upendo wa hali ya juu, tukazaa watoto, alafu nikadumu hadi milele. Wasema sasa namba ya Rayvanny zimefanyeje kwa mfano? Wasema toka 2023 huyo mwanaume wala sio wa maisha hayo, atakuwa ndiye anampakia Paula na kumspoil haswa. Hayo unayoyataka yatokee kwako ni ya mwaka 1973, hayawezi kutokea. Umesikia ameolewa na wewe, unamaliza maneno, nani alibeba au nani aliyethibitisha kwamba hawa watu wameolewa? Wanasema kwamba ambaye hajaona video, okay, wanasema kwamba mmependeza kweli kweli. Wanasema amazing Mama Bear na Mama Bear na Bear. Wanasema hamna harusi hapo, kiki tu jamani, mnatusumbua. Wanasema kwamba Kajala kweli Paula kaolewa. Mbona mimi nimehaha jamani? Wanawake mna Wanasema bi harusi kashatupa ushungi tayari. Matapeli wa mjini ndo hawa sasa. Wasema hatuna shoga yangu hata saba hajatoka kaanza kutupostia shanga.
Wapi na wapi, huyo sio mwanamke na hawezi kuolewa. Wasema wimbo unatoka lini kwani? Biharusi hatuna walahi tena hapa hatuna kabisa. Wasema mom and daughter like twins. Wasema nimeona kwenye bango la Bwana TV shughuli zetu Temeke. Wasema mmefungua biashara mpya ya ndoa, niwekee ndoa ya 500,000 napitia hapo na kuzichukua. Wasema kwa hiyo hakuna aliopata sura ya bwana harusi sio mpaka sasa hivi. Wasema kama narudia tena Kajala, kwani una react kwa watu wenye blue tick? Sisi sio watu muhimu kwako. Machawa wana comment utopolo unawajibu. Wasema kama mapenzi sio pesa, nipende mimi Kajala. Wasema kama baada ya kutoka church mmependeza kweli kweli watu na ndoa zenu. Wasema bonge la foto. Wasema kama mademu wa Kimakonde, mademu wa Konde Boy wote hawa alishapita nao. Nasema nakubali sana Kajala wangu na Paula kipenzi. One day nilikuja dukani pale nilitamani sana hata nikusalimie. Lakini nikaogopa mdada fulani hivi, niliulizia kile kisweta cheupe shingapi, wakampigia Paula, ila nilitaka tu nikuone kipenzi changu. Nakupenda sana wewe mwanamke, I really love you. Wasema like mother like daughter, nawapenda sana. Wasema huyo bila mimi kutoa zindiko langu hatolewa. Fa mchezo wewe. Wasema kwamba thubutu hatoka bibi harusi. Wakati wote mama na mtoto ni watu wa kudanga. Paula mke wangu nice, nawapenda sana, nawapenda, Mungu awalinde kwa ajili yangu. Natamani siku zote niwaone mkiwa na furaha hivi hivi. Nawapenda sana Kajala na binti yako. Nawapenda siku zote. Kwamba siku zote anapenda kuwaona Paula na Kajala wakiwa na furaha, wakiwa na huzuni kwake anajisikia vibaya kwelikweli. Kwa hiyo hapendi kuwaona wakiwa na huzuni, anawapenda kwelikweli. Wanasema kwamba mimi nampenda sana Kajala, anasema tu ni kwa vile sina pesa ya kummiliki, lakini nampenda sana. Natamani siku moja aje kuwa mtu wangu wa karibu sana. Kama Mungu akijalia, naomba anifanyie wepesi huo. Ni kwamba nampenda Kajala na natamani siku moja awe karibu naye. Sasa karibu kwa njia gani ndugu yangu? Hapo ndo inakuwa ni kipengele. Hapo inakuwa ni kipengele kweli kweli. Wanasema kwamba nakupenda Kajala, nakupenda sana. No matter what, yote unayopitia ni sehemu tu ya maisha. Kumbuka majaribu ni kwa ajili sisi wanadamu. Naomba uwe strong. Acha wanaokutukana wakutukane, lakini wewe ni hazina ya Mwenyezi Mungu. Wanasema kwamba wao, hii picha moja nzuri, picha ya kuombea mkopo kabisa. Nakupenda Kajala na binti yako. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Juu na maoni gani? Weka comment hapo chini na tuna baadaye endapo Mola akijali. Mimi Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza update yote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye tena kwa info zaidi.